Kisha Kishki hata kitoa mawaidha sometimes anamuiga Kishki, sometimes anamuiga sauti zake vile. Na mwisho rafiki yake watatu ambaye ndo amempata leo, si ndio? Sheikh Suleiman. Takbir, takbir. Nampa nafasi hii, usipotoka na machozi ya furaha, basi una moyo gani? Si unajua kuna watu wengine piga ua wana moyo zaidi ya jiwe, wana moyo zaidi ya jiwe. Sasa hebu tu Sheikh Ramadhan, hii nafasi watu wote wanaona kama Imam Suleiman unatupotezea muda. Hebu njoo kae shehe wangu hapa utupe vitu. Takbir.
Sogeza huko, sogeza kiwa, angalia Sheikh imeregea.
Subiri. Kina mama msiondoke, baadaye tutawapa ofa ya kumuona shekhe huyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. النبي الخاتم والإمام المعصوم والحسوة الحسنة والقدوة المصلح شرف الحواذر والبوادي زينة النوادي حوى معادي وحفظ الهادي. يا طريدا يا طريدا ملأ الدنيا اسمه وحدا لحنا على كل الشفاه وحد زعرته عستورة لتلقاها عروات عمروه. عما بعد، إخوة الإسلام عباد الله، يا إخوة الإيمان، enyi ndugu zangu katika imani, awalan yusikum wa nafsi bittaqwa Allahu azza wa jalla. Kwanza kuna budi kujusia nafsi yangu mimi na nyinyi ya kwamba tumche Allah azza wa jalla, wa itibau fi sunnati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ninafurahi sana kwa huu mwezi wa Ramadhan, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, yeyote mwenye kufurahia kuingia mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani, basi imeharamishwa kiwiliwili chake kuingia katika moto wa Jahannam, kugusa katika moto wa Jahannam imeharamishwa. Mwezi ambao imeteremshwa Qur'an ili iwe mwongozo kwa watu. Qala Allahu ta'ala, inna anzalnahu fi lailati mubarakah inna kunna mundhirin Azza wa Jalla anasema inna anzalnahu fi lailati mubarak, hakika tumeteremsha Qur'an usiku wenye baraka, usiku wa makadirio, usiku wa Lailatul Qadr. Katika aya nyingine Allah Azza wa Jalla anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika tumeteremsha Qur'ani usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye baraka, usiku wa makadirio ambao ni mwezi wa Ramadhan. Inna kunna mundhirina, hakika sisi ni waonyaji. Allah Azza wa Jalla ndio anasema hivyo. Qur'ani imekuja ili kutuonya sisi. Qur'ani imekuja ili kutuonya sisi. Litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, ili waonye watu ambao hawajaonywa na baba zao na wazee wao, fahum ghafilun, basi wamekuwa wenye kughafilika. Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, imeshawafikia kauli ya haki ila wenyewe sio wenye kuamini. Kama Afande Sele. Afande Sele amemtukana Allah jalla fil ula. Inawezekana wazazi wake, baba yake na mama yake, hawakumfundisha adabu ya kumjua Allah jalla fil ula, na ndio maana kamtukana Allah azza wa jalla, na ndio maana kamtukana Allah jalla fil ula. Ndugu zangu katika imani, wazazi wetu, baba zetu na mama zetu, mnatakiwa mtufundishe adabu ya kumjua Allah jalla fil ula. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtoto atakapozaliwa neno la kwanza kabisa ni takbira. Anatakiwa asikie takbira katika sikio lake, asikie adhana, aadhiniwe maana yake. Sio mtoto atakapozaliwa neno la kwanza kabisa anasikiliza muziki ya Diamond Platnumz na muziki ya Alikiba. Subhanallah, huo ni mtihani. Baada ya mtoto kumsikilizisha Qur'ani, wewe unamsikilizisha muziki. Subhanallah, tena muziki ya Diamond Platnumz na muziki ya Alikiba na muziki ya wanawake wasiojihifadhi mili yao na muziki ya wanaume wanaovaa nguo chini ya makalio. Ndugu zangu katika imani, huo ni mtihani. Na mtoto unatakiwa umfanyie hakika. Kama ni mtoto wa kiume basi umchinjie mbuzi wawili. Kama hauna uwezo wa kununua mbuzi wawili, basi hata mmoja anatosha. Ila kama hauna uwezo wa kununua hata mmoja, basi haupati dhambi, hata sio dhambi. Akifikisha yeye mwenyewe, akifikisha umri wa baligh, akiwa na uwezo atajifanyia yeye mwenyewe. Kama ni mtoto wa kike, basi umchinjie mbuzi mmoja. Na mtoto yeyote, awe wa kike awe wa kiume, akifikisha umri wa miaka 7, wewe mzazi lazima umfundishe kuswali, lazima umfundishe kuswali.
Kama wewe mzazi hujui maneno ya swala, mpeleke madrasa akasome Qur'an na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vinginevyo vya kumcha Allah jalla fil ula. Na huyo mtoto wako atakapofikisha umri wa miaka 10 kama hataki kuswali, humcharaze fimbo na chakula asile. Ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha hivyo, ndiyo amefundisha hivyo. Na watoto mayatima pia, watoto mayatima tunatakiwa muwafanyie ihsani. Qala Allahu ta'ala, ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la ya'uddu 'ala at-ta'am al-miskin fawailun lilmusallin alladhina hum 'an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Anasema Allah azza wa jalla kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, araaita alladhi yukadhibu bid-din, je, unamjua unamuona yule anayekadhibisha dini? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ni yule ambaye humsukuma yatima, wala ya'uddu ala at-ta'am al-miskin, na wala ajimizi kusaidia maskini. Fawailun lilmusallin, na adhabu kali itawafikia wale wenye kuswali. Alladhina hum an salatihim sahun, ni wale ambao hupozea swala zao. Alladhina hum yuraun, na wale ambao hujionyesha swala zao za ria, swala zao za kujionyesha. Wayamnauna almaun, na wale ambao huwazuilia watu maslahi yao, wazuilia watu maslahi yao. Enyi ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, sababu ya hii sura kushushwa na Allah azza wa jalla ni kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuja na kupewa utume na Allah jalla fil ula. Wale Waarabu wa pale Maka walikuwa hawawapi mirathi wanawake na watoto, walikuwa hawawapi mirathi wanawake na watoto. Ndugu zangu katika imani, ila alivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi wanawake na watoto wakawa wanarithi mirathi, wakawa wanarithi mirathi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtetezi wa wanyonge, ni mtetezi wa wanyonge. Na ndio maana Allah jalla fil ula amemsifia akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukumtuma huyu mtume wa Allah ila awe rahma kwa ulimwengu. Wa innaka la ala khulqin adhim, hakika wewe Rasulullah huko juu ya khulqa nzuri. Yani mtu yuko juu ya khulqa nzuri anazidi hata khulqa nzuri. Mtu wa mchezo huyo, sio mtu wa mchezo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, na Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam na yeye alikuwa ni yatima, ndugu zangu katika imani, kwa sababu amezaliwa aliyekuwa hajamuona baba yake. Alivyofikisha umri wa miaka 6, mama yake Amina akafariki. Mama yake Amina akafariki. Akawa analelewa na babu yake. Babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio akawa anamlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni Abdul Muttalib. Na babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 2. Alafu babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafariki. Ndugu zangu katika imani, akawa analelewa na baba yake mdogo. Ndugu zangu katika imani, na kabla bado babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado hajafariki, babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akijisikia afya yake sio nzuri sana, akamuita mwanaye ambaye ni baba yake mdogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Abu Talib, ewe Abu Talib, ewe mwanangu. Baba yake mdogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abu Talib akaitika na akaenda, akaambiwa, ya Abu Talib, ewe mwanangu, mimi afya yangu ninajisikia sio nzuri sana, muda wowote mimi ninaweza nikafariki. Allah anaweza akachukua roho yangu muda wowote tu. Umemuona huyu mtoto wa mkubwa wako, mlee kama unavyowalea watoto zako. Muda si mrefu babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafariki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa analelewa na baba yake mdogo, akawa analelewa na baba yake mdogo. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo watoto mayatima wanatakiwa walelewe kama unavyowalea watoto zako. Na hawa watoto mayatima wakifikisha umri wa miaka 7, unatakiwa uwafundishe kuswali na wao hawa watoto mayatima. Na usiogope tu ukajua watoto mayatima hawapigwi. Watoto mayatima wanapigwa ila pale atakapokosea. Atakapokosea tu ndo umpige, ila usimpige bila sababu. Usimpige bila sababu. Ndugu zangu katika imani, na mtoto yatima akifikisha umri wa miaka 10, na yeye kama hataki kuswali umcharaze fimbo, usiogope. Na yeye ni mtoto kama watoto wengine, umchape fimbo. Kama ni mmoja basi umchape fimbo na chakula asile. Kama ni wengi basi uwachape fimbo na chakula wasile. Lakini wakikataa kuswali au wakifanya kosa lolote, so umpige bila sababu. Ukimpiga bila sababu unapata dhima kwa Allah Azza wa Jalla. Ndugu zangu katika imani, kwani ni nini swala?
Tunaswali ili tupate istidadi na kukatazika na makatazo yote aliyotukataza Allah jalla fil ula, na kukatazika na makatazo yote aliyotukataza Allah jalla fil ula, kukatazika. Kwani Allah azza wa jalla amesema wama umiru illa liya'budu Allah, hatukuamrisha illa wamwabudu Allah, mukhlisina lahu ddin, na waitakase dini yake, hunafaa wa yuqimu salata, na tena wasimamishe swala, wa yu'tu zakata, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima, hiyo ndio dini iliyo sawasawa kabisa. Ya Allah jalla fil ula ndiyo anasema hivyo, anasema kwamba simamisheni swala na toeni zaka. Ndugu zangu katika imani, swala ni fardhi, swala ni lazima, ila zaka ni fardhi kwa mwenye uwezo. Kama ukiwa uwezo wa kutoa zaka unao, alafu hutaki kutoa zaka, wewe unapata dhambi. Kwani Allah azza wa jalla anasema fa amma man a'ta wattaqa, yule ambaye mwenye kutoa zaka, sadaka na vinginevyo vya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wasaddaqa bil husna, na akasadikisha mambo mema na akayafuata, fasaniyasiruhu lilyusra, tutamsaidishia njia ya kwenda peponi. Ila wa amma man bakhala wastaghna, yule ambaye mwenye kufanya ubakhili juu ya Waislamu wenzake, juu ya viumbe wenzake, asiwajali, asiwasaidie, na pia wakadhaba bilhusna, akakadhibisha mambo mema na asiyafate, fasaniyasiruhu lilusra, tutamsaidishia njia ya kwenda motoni. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi wa Ramadhan. Tunatakiwa tujikithirishe sana kumtaja Allah jalla fil ula, na kwani Allah jalla fil ula anasema ya ayyuhalladhina amanu dhikru llaha dhikran kathira wasabbihu bukratan wa asila huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil-mu'minina rahima. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu as-salam wa a'adda lahum ajran karima. Anasema Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, dhikrullaha dhikran kathira, mtajeni Allah kwa wingi wa kumtaja, wasabbihu bukratan wa asila, na mumtukuze asubuhi na jioni. Allah jalla fi ula huwa alladhi yusallu alaykum wa malaikatuhu, yeye huwarehemu, yeye na malaika wake huwarehemu, liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, na kuwatoa katika giza na kuwapeleka katika nuru. Wa kana bil mu'minina rahima, na yeye ndiye mwenye kuwarehemu waumini. Na hao waumini Tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam, maamkizo mema siku ya kukutana naye Allah azza wa jalla itakuwa ni salama na amani. Wa a'adda lahum ajran karima, na Allah amewahidi ujira ulio mkuu. Ndugu zangu katika imani, ili Allah azza wa jalla aweze kutupa pepo yake ya salama na amani, kwanza tuyatoe yaliyomo ndani ya vifua vyetu, tuyabadilishe yaliyomo ndani ya nafsi zetu, ndiyo Allah jalla fil ula atayabadilisha yaliyomo ndani ya vifua vyetu, atayatoa yaliyomo ndani ya vifua vyetu. Kwani Allah azza wa jalla anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Anasema Allah azza wa jalla, inna Allah, hakika Allah, la yughayyiru ma biqaumin, awezi kuyatoa yaliyomo mwa watu, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wenyewe wayabadilishe yaliyomo ndani ya nafsi zao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bakia kusubiri. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu,